Niambie. Amina, una miaka mingapi? Hebu niambie, moja au mbili? Jamani, habari zenu? Mkuu anakaa wapi? Kwa mimi nikae huko. Mkuu anakaa hapa.
Kulia mkono kaa
Mkuu anakaa. Ah.
karibuni.
Asante.
Balozi, habari za hizi?
Naam, salama, kheri, alhamdulillah, salama.
Habari za siku nyingi? Salama. Asante. Karibuni.
Asante mkuu.
Asante.
Asante. Na Zanzibar wamoja.
Na watu wa Zanzibar pamoja sana. Kwa hivyo hapa ni kama nyumbani.
Ndio mkuu. Ndio. Asante sana mkuu, nashukuru kwa kutukaribisha.
Moja ambalo public ni jinsi gani ardhi inaongezeka. Eroded.
Yeah, okay.
Yes. Badala ya kuongezeka inapungua, lakini population inaongezeka.
Inapungua, inaongezeka.
Kwa hiyo kuna challenge kubwa face. Lakini kuna tatizo lingine ambapo ni deforestation. Hatuna misitu mikubwa, lakini kuna bush.
Mm.
Bahati mbaya sasa hivi Zanzibar na hata bara, chanzo kikuu cha kupika nini cha source of nishati ni kuni.
Nishati. Mm.
Sasa kuni zinaathiri miti, lakini ukikata miti maanake tunapotea kwenye jangwa. Sasa hilo ni challenge. Nadhani kwa hili moja katika moja link utafute solution kwa
Zanzibar mkuu, kuna kama NEMC Authority NEMC ni ya Muungano.
ile moja moja ni ya Muungano, ni ya Muungano. Kwa hivyo walikuja ni ya Muungano.
Ile sheria ni ya Muungano. Okay, sikuwa nimeisoma.
Kwa hivyo walikuja tukazungumza na nikamwambia katika suala ambalo linahitajika solution,
Okay. Eh, eh,
sababu watu lazima wapate alternative source,
yes.
otherwise tutakuwa tunapiga makelele, tunalaumu, lakini they do, otherwise watakuwa hawali, yaani hawapiki.
Mm, mm.
Kwa hivyo hili ni moja katika ambalo challenges address kwa pamoja.
Sawa.
Kuna suala kubwa la mchanga. Vipi sasa hivi sehemu kubwa ya kaskazini
Mm,
na nyingi kabisa serikali mchanga, kuna extent kwamba ile sehemu ambayo mashimo.
ndio.
Sasa lazima tuje na sera ambayo kwa kweli watu watakuwa wanakata mchanga kuongea, lakini vile vile tunatunza mazingira.
Mazingira.
Kwa hivyo hili ni challenge moja kwamba nafikiri serikali vile vile inafanya juhudi kutafuta uwezekano wa kuimport mchanga kutoka wapi, ambao wanaona yani bado vile vile sio ingawa ni shughuli, lakini itabidi akili vile vile.
Mm, mm,
Kwa hivyo tutafute locally based solution ya kuona kwamba ofisi ya mazingira inasimamia vipi suala hili, control ule uchimbaji wenyewe ambao kuna kina fulani tusende zaidi ya hapo, alafu tuna recover ile steps za recover, kupanda miti misimu mingine.
mm,
Kwa hivyo hizo ni challenges ambazo face. Kwa hivyo na hakika kwamba kushirikiana pamoja tunaweza tukafikia mbali solution yake.
mm, mm.
Kwa hivyo nikwambie karibu sana Mheshimiwa Waziri,
Asante.
Hamasisha na kuzitaka wizara zisizo za muungano pia kukutana, kwa sababu mwisho wa siku Tanzania ni moja. Kama ni masuala ya maji, sio vibaya watu wa bara wakajua maji wanafanya vipi na Zanzibar mambo ya maji yanakuwa vipi. Kwa mfano kama ni elimu ya msingi pia ni vizuri kubadilishana uzoefu. Kwa hili tutakurugenzi tutahakikisha pia tunalihamasisha isiwe tu ni zile wizara za muungano.
Sawa.
Kwa hili tumelipokea. Lakini la pili kubwa ambalo nimepokea pia ni kuhakikisha maamuzi ambayo yametolewa katika kutatua kero za muungano yanatekelezwa. Ni kweli ni jukumu letu. Kwa sisi tukawa tunasema oh, kulikuwa na kero ambazo zimesajiliwa 21, 10 zimetatuliwa. Kwa hiyo tuna haja sasa ya kufuatilia utekelezaji, na yale machache yalibaki, kero ambazo zimekuwa registered 2015 mpaka 2020 ni 21, 10 ndio zimepatiwa ufumbuzi. Kwa hizi 11 tayari tumesha muandikia katibu mkuu kiongozi awatake hizi wizara mbili, na nyingi ni za masuala ya fedha na uchumi. Kwa hiyo tumewaambia wakae waziri wa fedha, alafu ikiwezekana tarehe 11 wakati tunakuja kwenye mapinduzi, basi tuitishe ile kamati ya pamoja ya fedha na uchumi ile ya mawaziri. Baadaye tukishamaliza vizuri tutaleta katika ngazi ya viongozi wakuu. La mazingira nimefurahi kuona ni mtaalamu pia ni mtaalamu mkubwa, kwa hiyo tutashirikiana especially kwenye miradi ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu climate change iwe Zanzibar iwe Dar es Salaam, Tanga, mambo ni hayo hayo. Kwa hiyo hii mkuu ni note, na tutahakikisha hata kama tuna resources tunazipata, basi pia tutahakikisha katika upande wa mazingira yenyewe zinakuja Zanzibar. Haya mengine tunachukua